Leo huko hapa Chadema, wakati mjadala unaendelea, hatuwezi kuwa muda wote tunataja tu namba tu tunasikiliza na watu wanazungumza nini. Mheshimiwa Peter Msigwa, tuambie wapi ulikutana na Mheshimiwa Mbowe?
Asante sana Mheshimiwa Mwaipaya, network kidogo inasumbua. Mwaipaya, sorry. Mwaka 2005 baadhi yetu, kwa mfano mimi, Lema, tulikuwa wanachama wa chama cha TLP, tulikuwa chini ya Mrema. Kwa hiyo kimsingi mimi sikuwa TLP, lakini nilikuwa Chadema. Sasa mimi nilivyotaka kwenye jimbo langu kutaka kugombea ubunge, wale waliokuwepo wa Chadema walikuwa wanaona kama kwenye ubunge na pelea. Kwa hiyo wakampata mtu mmoja aliyekuwa amehama kutoka Chama cha Mapinduzi, wakataka agombea, alikuwa ametoka kwenye kamati kuu. Basi mimi niliona mimi nataka kugombea ubunge na nilikuwa sijajulikana, nilikuwa najitambulisha kwenye jimbo langu. Nikagombea Iringa mjini mwaka 2005, wakati huo tulishindana na Mama Mbega. Lakini kwa mara ya kwanza nilifanya vizuri sana, nilikuwa sijulikani, nikapata kura kama karibia 8,000 dhidi ya kura 18,000, 17 za Monica Mbega. Sasa Mheshimiwa Mbowe alipokuwa amekuja Iringa, anamnadi yule mgombea wa Chadema, aliuona moto niliokuwa nimeshauwasha pale Iringa mjini. Sasa the moment kampeni zilipoisha, Mbowe alifanya kila juhudi kunitafuta niko wapi. Kwa hiyo ni kwa mara ya kwanza tukakutana pale Billicanas, tulikaa ofisini kwake nikiwa na katibu wangu wa mkoa, tukayazungumza namna ya kujenga chama kwa picha pana, na mimi kwa muda wote nilikuwa namtaka mtu ambaye ni visionary leader, kwa sababu nilivyojifunza katika scale ya 1 to 10, kama ukiwa kiongozi, kama wewe uko 8, followers wanatakiwa wawe 7 na kushuka chini, lakini kama wewe uko 8 alafu followers wako 9, huwa ina cause frustration na wengine wao wanakimbia organization. Sasa TLP niliona kidogo kiongozi katika scale ya 1 to 10, na nilikuwa najiona kama mimi niko na 7, yeye yuko 5. Sasa kidogo nikakuta ni mahali ambapo hapanifai. Kwa hiyo tuliongea na Mheshimiwa Mbowe, nikamkuta kwanza ni mtu ambaye ni visionary, anaijua Tanzania, yuko passionate, committed. Nikajiona kwamba huyu ni kiongozi ambaye ameni influence. Nilikuwa nimesoma maandiko yake wakati ule, anaandika kwenye magazeti, alikuwa anafanya mikutano. Kama wenye kumbukumbu, wimbo fulani ulikuwa unaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ulikuwa unapigwa sana na zile gari zilikuwa tunaweka nani, walikuwa wanaweka jukwaa pale juu, na Mbowe kwa mara ya kwanza alikuwa amezunguka na helicopter mwaka huo. Kwa hiyo it was so touching na message zake zilikuwa touching. Nikaona this is the kind of leadership I'm looking for, na kuanzia hapo sijawahi kujutia. Kwa hiyo anachokifanya Mbowe, amekuwa kwenye hii move zaidi ya miaka 20. Anajua anakokwenda, anajua anachokitaka, anajua anachokipigania. We have one of the best leader katika masuala ya kisiasa in our country. Kwa bahati mbaya sana wengine hawamjui Mbowe kabisa kwa sababu hawajawahi kukaa naye karibu, hawajui charisma yake, hawajui wisdom alionayo, hawajui maono alionayo kwa ajili ya nchi hii. Nadhani ni moja ya viongozi wazuri sana, sio Tanzania tu, katika Afrika, kama Watanzania tukiendelea kumfahamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho yuko, ni kitu ambacho Mwaipaya, unanisikia?
Unasikika Mheshimiwa Msigwa, unasikika.
Naona kama kuna mwangi unajirudia rudia hata kwangu. Anyway, let me go on. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana Watanzania wengi hawafahamu, na serikali ya Chama cha Mapinduzi inajaribu kumchafua, inajaribu kumfanya aonekane hafai, lakini kwa sisi tulio karibu naye tumejifunza mambo mengi kwake, na hii kozi tumeibeba na sisi, yale maono ametuambukiza na sisi. Ndio maana ninasema sisi sote Watanzania tunaotaka mabadiliko hatumpambanii Mbowe kwa sababu ya maslahi yake binafsi, tunapambana kwa sababu ya kozi alionayo kwa ajili ya nchi hii. Kwa hiyo kwa kifupi, nimemsema kwa kifupi sana, lakini ni mtu anayesikiliza, ni mtu anayejua nchi, ni mtu ambaye yuko smart, ni mtu mwenye maono, ni mtu anayependa Watanzania. Imagine amekuwa katika familia ya kitajiri sana, miongoni mwa familia za kitajiri nchini. Baba yake kabla ya uhuru alikuwa ni agent wa helicopter hapa nchini. Anasoma shule ya msingi, yeye anapelekwa na magari shuleni miaka hiyo. Hakuwa na njaa hivyo, angeweza kuingia kwenye ulimwengu wa business kama wengine, Na yeye akawa na biashara zake, akaachana na shida za watu wengine, lakini kwa sababu ya kozi alionayo ameamua anateseka hivi kwa ajili ya kozi ya Watanzania kuwa na nchi huru, nchi yenye amani, nchi ambayo demokrasia itakuwa practiced. Kama wengi mnavyosema PGO, mlikuwa hamjui hii Police General Order, kwamba polisi anapotakiwa kukukamata afanye nini, achukue hatua gani. Haya mambo mengi yanakiukwa sana. Tuna nchi ya watu ambao wanatumia rasilimali za umma, wanabeba bunduki za umma, wanatumia marisasi ya umma kuonea watu, wameshika ofisi za umma kuonea watu. Hiki ndio anachokipigania Mbowe, kwamba tuwe na nchi ambayo kila mtu atatendewa haki. Ukiwa na kosa utendewe haki, namna ya kukamatwa tufuate sheria. Hiki ndicho anachokipigania. Kwa hiyo ni wasihi wa Tanzania mnaosikiliza kupitia hii platform, please changia mawakili wa Mbowe, donate. Tunaye kiongozi wa maana, visionary, tunaye kiongozi mwenye maono ya nchi hii. Ukisikiliza hotuba zake, soma nyaraka zake alizoandika hapo nyuma, angalia anachokipigania. Serikali miaka yote imemwandama yeye, imevunja biashara zake, imeharibu biashara zake, imejaribu hata kuvunja miguu yake. Bado kama haitoshi, tukafungwa wakati ule wa Aquilina. Kama vile haitoshi, sasa wamembambika kesi ya ugaidi. Kwa hiyo Watanzania, naomba tuamke, kwa wale mnaopenda mabadiliko ambao ni Watanzania wengi sana, tumuone kiongozi alo mbele ambaye serikali ya Chama cha Mapinduzi inamuogopa kuliko kiongozi mwingine yote wa kisiasa hapa. Na nishukuru pamoja na kwamba vyama vya siasa vingine vina tusupport.
Sawa.
Kwa hiyo niombe wale ambao ni wanasiasa, viongozi wa dini, viongozi wa NGOs na mashirika mbalimbali, wale wanaopenda haki, mabadiliko, demokrasi, uhuru wa mawazo, kupata viongozi waliochaguliwa, wawakilishi waliochaguliwa, tumuunge mkono Mbowe ili kuhakikisha haya mambo yanakomeshwa. Tukomeshe. Hii sio kesi ya Mbowe peke yake, ni kesi dhidi ya dhuluma na haki. Kwa hiyo tuipinge dhuluma, tupinge uonevu, tupinge unyanyasaji ambao unafanywa na wale walioko madarakani kwa nguvu zote. Huyu Mbowe ndio ninayemfahamu ambaye ametoa maisha yake kwa ajili ya kuwapigania Watanzania for more than 20 years. Amekuwa kwenye hii move halali. Ametufundisha wenzake sisi tulio chini yake kuwa na picha pana ya kuiangalia Tanzania, sio kuangalia jimbo la Iringa mjini tu, sio kuangalia jimbo la Mbeya mjini tu, sio kuangalia jimbo la Mafinga tu, sio kuangalia jimbo la Tarime peke yake wala Ubungo peke yake. Ametupa vision ya kuangalia Tanzania kwa upana, na ndio maana hata katika kampeni huwa anaenda jimboni kwake anafanya kampeni wiki moja au wiki mbili, lakini kampeni siku 72 anahangaika, anaenda Mtwara, anaenda Mbinga, anaenda Kigoma, anaenda Biharamulo, anaenda Zanzibar. Hii yote ni kwa ajili ya kuamsha Watanzania, na hii vision alionayo imeleta awareness kwenye vichwa vya watu Tanzania, pamoja na mateso anayoyapata. Kwa hiyo ili tumuunge mkono, aone Watanzania tunamkubali, ni vizuri sana Watanzania mnaonisikiliza, mlioko nje ya nchi, mlioko ndani ya nchi, please donate. Donate, tuwasaidie mawakili hawa wasipige miayo wanapokwenda nyumbani, wasikose hela ya mafuta wanapokwenda nyumbani kutoka mahakamani. Wanafanya kazi nzuri sana. Amezungumza Heche hapa, wengi wa mawakili wanaogopa. Nakumbuka wengi wanasema, bwana muendelee bwana, sisi tuko pamoja. Haya, kama uko pamoja na sisi tunaomba hela sasa. Kama wewe huwezi kwenda pale mahakamani uhesabiwe, please mawakili mko zaidi ya 6,000 Tanzania, tunaomba hela zenu kama wewe hutaki kuhesabiwa. Kina Kibatala na wenzake wote niliowataja hapa mwanzoni wamekubali kuhesabiwa, wangeweza kucompromise wakapewa kazi za uwakili, I mean, wangepewa ujaji, wangepewa kuwa labda ma DPP, wangepewa hizi kazi ambazo serikali inawapa rushwa watu wengi, lakini hawa wamekubali kuwa labeled, wamekubali kuhesabiwa. Please, this is the game we all got to play. Hakuna spectators, narudia tena, wote mnaotaka haki. Huu sio mpira wa miguu wanacheza watu 22. Huu ni mchezo ambao Watanzania wote wapenda mabadiliko, you can be part of this game. Changia chochote ulicho nacho, ni kuombe Mtanzania, kila mtu, whether wewe ni CEO ulipo, whether wewe ni mfagizi, whether wewe ni machinga, whether wewe ni bodaboda, whether wewe ni bajaji, please your money, kama mlivyotuchangia wakati ule tulivyofungwa, bado tunahitaji mchango huu ili tuwatie moyo mawakili wetu wafanye kazi Kwa weledi na wakiwa na utulivu wa mawazo. You know, peace of mind is part of the deal.